Yanga katika siku ya kuamua mbio za ufungaji bora wapo jijini Dodoma, katikati mwa Tanzania, kusini, magharibi, mashariki na hata kaskazini, wanaitazama mechi. A dedicated game, dedicated superior game and superb game. Instant as other instants. Hii ni mechi kubwa, mechi super kabisa. Young Africans katikati ya mashamba ya zabibu wanahitaji kufanya jambo. Dodoma wanaamini inawezekana, Yanga wanaamini ni ya kwao. Jamhuri ndiyo shuhuda pekee wa haki na ndiye mwamuzi wa haki katika mchezo huu ambao Young Africans wanahitaji kufanya zaidi ya kile kilichozoeleka kwenye mechi emotion, mechi ambazo hutoa hisia na matokeo tofauti. Yanga hawawani alama tatu, wanawania magoli ya Stephane Aziz Ki, wanawania kiatu cha ufungaji bora. Alama tatu walishazipata zikatosheleza kuweza kutwaliwa mabingwa wa ligi ya msimu huu. Young Africans in a dying seconds, in a last dagger, in a last dance, Dodoma to the rescue and the glory of the city. So nafikiri ni mechi ya tofauti kidogo kwa sababu Young Africans wanawania vita ya ufungaji bora, wakati Dodoma wanawania alama za kusalia kwenye ligi comfortably bila kucheza yale ma playoff na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo ni mechi ambayo iko tofauti kwa maana ya mtazamo wa malengo, lakini pia kila mmoja kwenye zile fikra zake ambazo anahitaji kuweza kuzisimamia ili kuweza kuhakikisha anaweza kufikia target yake. Lakini when it comes to the competitive of the match, uwezo wa kuifikiria mechi, nafikiri ni mechi nzuri ambayo iko wazi sana na kila mmoja anaweza kawa na enjoy mchezo wenyewe.
Sio kwamba Dodoma huenda akawa anakwenda kukutana na Kitonga, ukizingatia kwamba tayari Yanga amekwisha kuwa machampion.
Hapana, hakuna mwalimu ambaye anapenda kuharibu CV yake kwa kupoteza mechi nyingi. Kila mwalimu anapenda kushinda mechi nyingi as much as possible, kwa sababu records hazitasema kwamba alifungwa baada ya kuchukua ubingwa, zitasema kwamba alipoteza akiwa ni Young Africans. Kwa hiyo nafikiri hicho ni kitu kingine ambacho kinaifanya mechi hii kuwa ngumu na mechi hii kuwa bora kwa kiwango hicho ambacho inahitajika kuwa bora.
Unaona huenda kukawepo na mabadiliko ya wachezaji ambao tumezoea kuwaona kwenye kikosi cha wananchi baada ya wale ambao walikuwa wakianza mwanzo kwa maana ya mapro kwa hali ya juu.
Absolute, kwa sababu unazungumzia eneo ambalo nimekuambia wanajaribu kulitengeneza kwa ukubwa, pengine ni impact tu ya mfungaji bora, lakini when it comes to the displays na vitu vingine vya namna hiyo, nafikiri bado wanaweza kawa na vitu vichache ambavyo wanahitaji kuvifanya so perfect as a team, as a group. Na kitu kizuri kwa upande wao ni kwamba wameonyesha hiyo desire ya kuweza kufanya hivyo na wamekuwa mara zote wakifanya hivyo. Kwa hiyo I do believe hata kwenye responsibilities zao, uwajibikaji ndani ya kiwanja, lakini pia utekelezaji wa yale majukumu ambayo wanapangiana, bado kutakuwa na hiyo challenge, watakuwa wanahitaji kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja ama kwa wepesi ili kuweza kuhakikisha wanakuwa na wakati mzuri.
Mechi kuwa ngumu ama kutokuwa ngumu, mwalimu ambaye anakwenda kuongoza kikosi hichi Francis Baraza, kama umezungumza, hawako kwenye nafasi nzuri kidogo kutokana na kupoteza kwenye mechi yao iliyopita. Wana mechi ngumu mbele yao, wanakutana na Yanga, huenda wakatoa changamoto yoyote kwa aina ya wachezaji ambao wako nao Dodoma Jiji.
Dodoma wamekuwa wakisumbua Young Africans. Nafikiri msimu uliopita Yanga alishinda 4-2, lakini mechi haikuwa rahisi. Wote tunakumbuka pale Chamazi ndio mechi ambayo Young Africans alikuwa anakabidhiwa ubingwa. Mwanzoni kwenye msimu huu mzunguko wa kwanza Young Africans alishinda bao 1-0, tena la tabu hasa la Mudathir Yahya kwenye dakika za mwisho. Kwa hiyo haijawa mechi rahisi kwa sababu tu ya watu wanaokutana. Inakuwa ni mechi ngumu kwa sababu Dodoma pia wamekuwa na performance bora dhidi ya Young Africans. Nafikiri kinachosalia ni uwezo tu wa kutekeleza mipango yao ndani ya kiwanja, ndani ya pitch, kwa maana ya kuweza kuwa na timing sahihi, kujua saa ngapi ambapo wanahitaji kufanya kitu gani na saa ngapi wanakifanya kwa usahihi wa kiwango gani. Imekuwa ni mechi ya wazi sana ambayo kila mmoja anatengeneza nafasi, na ndio maana unaweza kuona hizo 4-2, 1-0, maana kila timu inatengeneza nafasi, lakini pia kila watu wanacheza kwenye rhythm wanayohitaji.
Labda Nazareti, katika huu mchezo Waswahili wanasema tamba pande zako, pande zangu ya tamba. Dodoma Jiji yuko nyumbani, unaona yeye ananufaika na home ground.
Kwa hapa nchini Tanzania, home ground ipo kwa ajili ya Simba na Yanga tu. Wewe mwingine hata ukiwa kwako bado utakuwa ugenini tu. Leo trust me, hata wakazi wa Dodoma wanavyocheza Dodoma na Young Africans, wanaokuwa Dodoma ni wale mashabiki wa Simba.
Lakini sio wale wazawa halisi wa Dodoma kwamba mimi nabaki kwa ajili ya timu yangu. Hamna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana naendelea kuamini kwamba Young Africans hata kwenye home feeling factor, yeye bado anaweza kawa na home feeling factor advantage kuliko Dodoma Jiji.
Sasa labda Gamondi Day kwako wewe, kwa namna ambavyo unawafahamu wananchi, unadhani waenda wakaenda kutarajia mabalaa hapo kesho, ukizingatia kwamba watu wamekwisha kuanza kunyoa vipara?
Uzuri hapa uliponikuta nipo na washikaji zangu kijiweni, Emirates Barber Shop hapa Dodoma. Mimi tangu nimekaa hapa nimeshaona watu zaidi ya 10 wakija kunyoa vipara na wanaizungumzia hiyo Gamondi Day. Nafikiri wamekuwa ni watu wa hivyo, wamekuwa Young Africa ni watu wa hivyo, wanasimamia kile wanachokiamini wao na huwezi kuwabadilisha kwenye mtazamo wao. Walikubaliana wanapaka bleach na wote wakaja nayo mableach. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kibiashara kimekuwa boosted na kimekuwa kinapewa promo ya kutosha, ndio maana kinaweza kutoa impact hiyo ambayo imekuwa ikionekana. Lakini swala la ufaafu ama kutokufaa linatokana na mfanyaji mwenyewe, mtu anayetenda hicho kitendo. Je, yeye anafikiria nini na anataka kuachieve kitu gani?
Tulishuhudia super comment ya matangazo bora sana ya mpira wakati tunatangaza Dodoma Jiji dhidi ya Yanga pale Chamazi. Wakati huo huenda kama walitaka kutia mchanga kitumbua cha Yanga. Kesho huko katika zamu ya kutangaza, tunaweza tukatarajia opening ya aina gani? Lakini kama sasa Stephane Aziz Ki akaongeza ile idadi, tutasemaje?
Alhamdulillah, vile vitu vinakuja kulingana na moment. Goli la dakika ya mwanzo haliwezi kuwa sawa na goli la dakika 30, lakini goli la dakika 90 haliwezi kuwa the same na goli la dakika ya 10. So I can imagine kwamba itakuwa superb kuliko wakati wowote, na najua watakaoumia zaidi ni watakaofungwa. Kwa hiyo kama ni Dodoma atafungwa, jiandae kisaikolojia. Kama ni Yanga atafungwa, jiandae kisaikolojia. Lakini tupo vizuri 100%, kila kitu kimeshakamilika. Sasa hivi nimenikuta nimerelax kwa sababu maandalizi yashamalizika kitambo. Yaani sasa hivi ni kula shushu tu hapa Dodoma na kuangalia mambo mengine ambayo yanakuwa yanaendelea, lakini hakuna kitu kipya ambacho tunaweza tukawa tuna expect ndani ya saa chache zijazo kwamba kitakuwa kinaenda kwa hadi kitu kipya, lakini matangazo yameandaliwa kwa ubora mkubwa mno. Yaani sio Aziz Ki tu, mtu yeyote ambaye atafunga kesho awe na uhakika wa kwamba kwenye hiyo historia yake ya kutengeneza goli ama ya kufunga goli, it will be a nice commentary, nice commentary, superb commentary. Mimi nakwambia wataenjoy sana watu.
Mwenyezi Mungu amekupa baraka kubwa sana kutoka umeanza na kombe la dunia, umepata AFCON, lakini hadi umekuja kwenye ligi kuu. Wakati ambapo tunatamatisha mechi hizi, mashabiki ambao wanaifuatilia TBC, lakini pia mashabiki wako wategemee nini hasa?
Alhamdulillah, na ni kitu ambacho mimi naweza nikawa na assurance nacho ni kwamba hakuna kitu kizuri kama muda wa Mwenyezi Mungu. Wao wanatarajia makubwa sana kutoka kwangu. Hata mimi nina matamanio na matarajio makubwa sana, kwa sababu bado naendelea kujifunza, bado naendelea pia kupambana. Kitu ambacho naweza nikawahakikishia ni kwamba haijaisha mpaka itakavyoisha. Siku nzuri sana na njema sana zaja, na wao wataenjoy. Wataenjoy haswa. Siku chache tu zijazo wataenjoy. Yes.
Labda tuambie, umekuwa watu mfano wa vijana wengi sana wamekuwa wakitazama, watu wamekuwa wakitamani kufanya kama wewe, wengine wakitamani kufanya zaidi yako. Unawaambia nini vijana ambao hilo wanakutazama kwamba kwenye mapambano yao, hususan wale ambao wapo katika tasnia hii ya uandishi?
Cha kwanza nitakachowaambia, wasifikirie kuwa kama mimi. Wafikirie kuwa zaidi yangu mie. Wafikirie hatua kubwa zaidi, kwa sababu hata mie sijafika bado nafikiria pakubwa zaidi. Kwa hiyo na wao wanapaswa kutoka kwenye mtazamo wakatazama pakubwa zaidi kuliko hapa wanapotazama. Hiyo moja. Lakini cha pili nitakachokuambieni, mimi naamini kwenye vitu vitatu. Naamini kwenye muda, naamini kwenye juhudi, na naamini pia kwenye mimi mwenyewe najitunzaje na nathubutuje. Muda, perfect timing. Unafanya vitu gani kwa wakati gani na Mungu anakubariki kwa wakati wake. Ile juhudi, najituma kutafuta, kusearch. I have a lot of information. Na dig As much as possible ili niweze kuwa super. Sio kama unanielewa. Yaani sio tu kudig. What are you digging? What are you digging for? To whom are you digging? So una dig kwa sababu una watu fulani ambao unafanya nao kazi, unahitaji uweze kuwatengenezea kitu kile bora. Na cha mwisho tawaambia wewe mwenyewe unathubutuje? Unaamini nini? Unaamini destination yako iko wapi? Unataka ukakomee wapi? Ukishafanya hivyo hauwezi kubabaishwa, hauwezi kusumbuliwa. It will be a super, very super.